Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesema hayo wakati akiangalia maendeleo ya ujenzi wa barabara ya ndani kuanzia Jumbi Juu ya Kilima hadi Chuo cha Utawala wa Umma IPA yenye urefu wa kilomita 20. Amesema serikali inatambua changamoto za barabara za ndani zinazozikabili wakazi na kwa sasa tayari imeshaanza mipango kazi ya kuziwekea lami barabara zote za ndani ili kuondosha usumbufu kwa wakazi hao.
Mimi niahidi tu kwamba serikali ya mkoa tutaendelea kushirikiana na wananchi wote, hasa wananchi ambao tayari wako tayari kushirikiana na serikali kuona kwamba matatizo haya ya barabara yanapungua kiasi kubwa. Na vile vile tuna mpango mkubwa kwamba barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Serikali kuu tayari imeshatayarisha ratiba ya kuona kwamba barabara hii inatiwa lami, na niwaahidi wananchi kwamba tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba barabara inapitika na barabara inakuwa ya kisasa kabisa. Kubwa ni kuambia kwamba waendelee kuwa wastamilivu, na leo hii tunaona juhudi ambazo zipo zinaendelea kufanyika vya swala zima la kuleta vyombo vya serikali kuona kwamba tunasaidia ili kuona kwanza inapitika, na baadaye pengine tukianza matengenezo ya barabara katika mkoa wetu, na barabara hii itakuwa imo katika mpango wa utiaji lami. Kwa hiyo naomba wananchi waendelee kuwa stamilivu, waendelee kuwa na busara zaidi ili kuona kwamba matunda wanayapata kwa swala zima la matengenezo ya barabara.
Naye sheha wa shehia ya Jumbi Muhidini Haji Machano amesema watumiaji wa barabara hizo walikuwa wakipata usumbufu mkubwa hasa kipindi cha mvua kutokana na ubovu wa barabara, hali iliyopelekea madereva kushindwa kupeleka abiria sehemu husika.
Kulikuwa kikwazo kikubwa ambacho madereva wa gari hizi za daladala ya Jumbi Ipa hawatumii ilikuwa sasa tumepangia mikakati kwamba atumie kutokana na njia hii kuwa mbovu, lakini sasa tumehakikishia kwamba wafike katika skuli ya sekondari, na sisi tutajitahidi kufanya juhudi za kuweza kuikarabati hiyo njia ili iweze kupitika vizuri na wananchi wetu ili waweze kuendelea kupata huduma katika eneo hili, kwa sababu nao wana mazingira magumu vile vile katika kupata huduma za usafiri.
Kwa upande wao wakazi wa shehia ya Jumbi wameishukuru uongozi wa mkoa huo pamoja na kamati ya maendeleo inayosimamia ujenzi wa barabara kwa hatua waliochukua kwa kuanza ujenzi huo, kutia kifusi na kuomba kuongezwa kasi zaidi ya ujenzi huo.
Sana kwa kuwekewa hichi kifusi, lakini tatizo bado kidogo, kwa sababu maji pale huwa yanajaa mpaka kwenye ukuta ule. Kwa hiyo hapa itakuwa maji yame nini kati tu, lakini kule pembeni bado maji yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Na maji yakijaa ndio hivyo, usafiri inakuwa shida, na hata kupita na kwa tunapita juu kwenye duka kule.
Tunafurahia kuona hali kama hii kwa hatua iliyochukua serikali kwa kutengeneza vifusi baadhi ya maeneo ambayo kwamba kuna madimbwi. Ni kitendo kizuri ambacho kwamba kitatufurahisha. Vile vile tutakuwa tumepata angalau.
Ali Abdallah, ZC Habari.